Wapelelezi wa DCI wanatafuta magari 9 yaliyonunuliwa kwa pesa zilizotengewa mradi wa mabwawa ya Arror na Kamworor. Magari 45 yalinunuliwa kwa lengo la kutumika katika mradi huo, lakini yalichukuliwa na watu binafsi wanaohusishwa na viongozi wakuu serikalini ambao wanahusishwa na sakata ya kupotea kwa pesa zilizofaa kutumika kwa ujenzi wa mabwawa.
DCI inanuia kutumia magari hayo kama ushahidi katika kesi, huku wakitoa nambari za usajili wa magari kwa umma ili kuwasaidia kuyatafuta. Mel Miendo anasimulia zaidi.
Makachero wanaochunguza kupotea kwa pesa za miradi ya mabwawa ya Arror na Kamworor wamekuwa wakichunguza maafisa wakuu serikalini wanaohusishwa na sakata ya kufujwa kwa mabilioni ya pesa. Baada ya kuwahoji mawaziri wanne na makatibu wanne wa wizara, sasa maafisa wa DCI wanaamini wana habari na ushahidi muhimu unaowawezesha kuwakamata maafisa wa ngazi za juu serikalini. Maafisa wa DCI leo walifanya kikao cha faragha na baadhi ya maafisa kutoka afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma kujadiliana masuala ya kina zaidi kuhusu sakata hii ya ufisadi. Shilingi bilioni 21 zilitolewa kutumika kwa miradi hii, huku sehemu ya fedha hizo ikitumika kununua magari 45 yaliyonuiwa kutumika katika mradi. Kinachoshangaza ni kuwa magari hayo hayajasajiliwa chini ya mradi huo na muundo wake ni wa magari ya kibinafsi. Tayari magari 36 yamepatikana katika kaunti tofauti huku 9 yakisalia. DCI imetoa nambari za usajili wa magari hayo wanayonuia kuyatumia kama ushahidi mahakamani. Magari hayo ni matano aina ya Toyota Prado ambayo yana nambari za usajili KCN 098G Toyota Prado, KCN 097G Toyota Prado, KCN 966F Toyota Prado, KCN 960F Toyota Prado na KCP 753Z Toyota Prado. Mengine manne ni aina ya pickup yenye nambari za usajili KCN 096G Toyota Double Cabin, KCN 133N Toyota Double Cabin, KCN 139N Toyota Double Cabin na KCN 456G Land Cruiser Pickup. Umma umetakiwa kuwafahamisha maafisa wa DCI iwapo wataona mojawapo ya magari hayo ili kusaidia katika uchunguzi unaoendelea. Melmiendo, NTV.